Hello, mambo vipi mpenzi wa Rumba? Kama ilivyo ada, Dar es Salaam Tanzanite TV, tunakuletea mambo mbalimbali na kukusogezea karibu yako kabisa. Na leo nipo na historia ya nyimbo ya Kasongo Yeye. Lakini kabla sijaendelea, nikukumbushe tu wewe ambaye haujawahi kusubscribe na kushare video hii, ni Dar es Salaam Tanzanite TV, hivyo fanya kusubscribe, kulike, kushare bila kusahau kucomment maoni yako katika eneo la comment. Bana, watu wengi wanaifahamu nyimbo ya Kasongo Yeye, lakini wengi wao hawafahamu nyimbo ya Kasongo Yeye ni akina nani waliimba na ilikuwa ina maana gani. Bana, nyimbo hii ya Kasongo iliimbwa na bendi ilikuwa inaitwa Super Mazembe, ambapo nyimbo ya Kasongo ilikuwa ina maana ya kwamba Kasongo amepotea na sasa anamtafuta Kasongo ili arudi nyumbani, kwa sababu watoto walikuwa wanalia muda wote, wanakaa wanasumbua muda mwingi. Bwana, mke wake Kasongo alikuwa akikaa kwenye baraza la nyumba lakini pia alikuwa akikaa kwenye njia huku akitamani Kasongo arudi nyumbani, kwa maana watoto walikuwa wanalia na kusumbua. Bendi ya Super Mazembe ilikuwa na jumla ya watu 13. Mpaka sasa Super Mazembe imebaki na watu wanne, ikiwa na maana waliobaki wote 9 walitangulia mbele za haki. Super Mazembe ilitoka Kongo mwaka 1979 ikaenda mpaka Zambia, na wakati huo ikiwa haina jina la Super Mazembe, ikiwa na jina la Super Vox. Jina la Super Mazembe lilianza kutoka Tanzania kuingia Kenya baada ya kutunga nyimbo ya Shauri Yako.